Devolution, na wakasema kwamba kuna Kikuyu ambao wanakuamilia mali kwa kikuwa president, lazima mali irudishwe chini. Kikuyu ni nani? Kibaki akakubali 2010. Unataka katiba na devolution. Kibaki akapitisha jinsi wameleta, akapitisha nayo. Uhuru Kenyatta akakuja, oh, mnataka devolution, akapea. Cha ajabu, ukienda Migori uulize 12 years utaambiwa pesa, ukiuliza ni ngumi. Hata nyumba tu ya kujenga ya kuku ya hiyo 12 years ya pesa devolution ionekani Migori kwetu. Kwa sababu gani? Tumekuwa na governor hapa ya nini? Ya Homa Bay na ya nini? Na ya Siaya. Homa Bay alikuwa anasema akitoka kwa bafu apate simu ya Raila Odinga, miss call ndege Nairobi, anakuja kutafuta Raila Odinga. Bora tu aone miss call ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mwingine pia hapa Siaya akasema yeye aliamushwa, yeye anafanyia chama kazi, maendeleo aende aulize party. Akauliza, unataka nifanyie chama party, nifanyie chama kazi tena nifanyie nyinyi? Ni nyinyi mlinichagua ama ni party nilichagua? Na kweli party nilimchagua Rasanga. So Rasanga alikuwa anafanyia party kazi, na wao ndio walikuwa wanapigania devolution through Mheshimiwa Raila Odinga. Hakuna chochote unaweza hesabu Luo Nyanza through devolution ambayo Raila Odinga amepigania. Twende hapa Makueni, kuna kiwanda ya nini ya ambayo inasiaga nini, inasiaga mawembe na wanatengeneza kampuni na wanatengeneza juice. Enda Luo Nyanza ambayo Raila Odinga ndiye alikuwa kinara ya kuleta devolution, akisema wakikuwa na kuamulia mali. Hata kampuni ya kutengeneza mende hakuna. Huwezi pata.
Kweli.
Huwezi. Huwezi pata.
Kweli.
Toka hapa. Enda Kisumu. Mahali ambapo ameletwa professor na professors. Huwezi pata hata kampuni ya toothpick. Kisungu kwingi na file kubwa. Lakini kampuni hata toothpick huwezi pata. Na wao ndio walikuwa mstari wa mbele wakikejeli wa Kikuyu wanataka kiwanda. Ninauliza, hii kiwanda ni kiwanda ya ODM ama ni kiwanda ya wananchi? Mheshimiwa Spika, ni cha ajabu ya kwamba the only industry ambayo zinapata Luo Nyanza ni bodaboda industry inaletwa na Kibaki, na bado wanasema Wakikuyu hawajamsaidia, na Wakikuyu wamemsaidia, wameletea bodaboda industry. So wanataka nini? Wanachukia Wakikuyu, Wakikuyu ndio wameletea kampuni kubwa bodaboda industry. Either wewe ni graduate, wewe ni term 2, bado uko kwa hiyo kampuni moja. Ndugu zangu, namalizia nikisema hivi, wakati imewadia tuulize pesa ya county government. Mimi kuna magavana napigia eko kama Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, kuna kitu utahesabu through devolution Kakamega, kwa sababu Oparanya amefanya. Ukitoka hapa ruka pande ile, enda Trans Nzoia, kuna kitu utaonyesha through nani hiyo devolution ambayo wameleta. But Luo Nyanza ni nani alituroga? Ni nani alituroga? Tunachagua wanakwaya ya chama cha ODM. Wakishapeleka pesa kwa ODM wamemaliza kazi. So tunachagua ODM, tunachagua kazi. Tafadhali tuamuke 2027 tuchague
Speaker, point of
Yaani watu wa Nyanza
viongozi amali ambao wanafaa
swali.
mnalimwa tu na mmenyamaza.
kufanya kazi.
Iko sawa.
Lazima tuchague viongozi ambao wanafanya kazi.
Iko sawa.
Yaani ukweli. Si ni ukweli. Na watu wenye wanasema ni ukweli, huyu ni wa mlima, huyu ni wa Western.
Mimi ni wa Siaya County.
Na anasema ni ukweli.
Lazima tuchague viongozi ambao wanafanya kazi.
Wewe ndio wa
Swali, swali.
Na TikTok.
Order, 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 order. Kimbi kimbi, wacha kuuliza roundabout Siaya kwa sababu hauna gari yenye itakimbia kwa hiyo roundabout. Roundabout naenda na mguu.
Bwana, kuna songa songa, Ken. Before tulia. Wako sawa, wewe ndio unajua wako sawa. Before mfike hapa kuna concern ilikuwa imeraiziwa na our members. Before mfike hapa. Hiyo heckling. Mtu anaongelea hii, wewe unaamka unaongea hii. So hiyo kitu ni concern imeraiziwa. Nataka tu kuambia wamesema ya kwamba na Nuru ndiye ameunga na naona yeye tena anaendelesha hiyo kitu kwa chini ya maji.
Si ni kimbi nani, kimbi kimbi na nani? Mimi nimefanya nao ndio wanajibishana.
Tulieni. Ken, uliza hiyo nini?
Oh, Mr. Speaker, ona nani order bwana, order. Hiyo mambo umeraise ni mambo mzuri Mr. Speaker, ya kwamba mi naingia hapa mwenye ako nje ya floor ananiuliza ati Siaya haina roundabout. Na yeye mwenyewe anatembea na slippers yenye imetoboka. Hana gari ya kukimbia kwa hiyo roundabout.
Mr. Speaker, niko na swali kwa member, Mr. Speaker. Member ameuliza vizuri ya kwamba Siaya sijui Nyanza haina development, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana. Ni kitu mbaya sana, Mr. Speaker, kama member mwenye anasema ati development hakuna Siaya, na yeye mwenyewe ni Mjaluo, anatoka huko Nyanza, Mr. Speaker, na yeye mwenyewe ashatoroka kwao, amejibandika jina yenye si yake, Mr. Speaker. Mwingine anajiita ati mjukuu wa bunduki, sijui kijana ya Mama Ngina, sijui nini. Yeye ashajigawa, yeye ni Mkikuyu. Mwingine pia anakuja anasema ati mimi ni Oria TB, Mr. Speaker. So kama hao wenyewe
Order, order, wewe, order.
Kwani hana swali?
Ana swali.
So order, order, order. Order, order.
Ken, tulia. Order, order. Member. Ken, order. Acha ujinga hapa.
Unaona ukitaja
Member akiamuka pale, nywele sote akiamuka pale, ameamuka na point may I know.
Yes.
I inform.
Wewe umegeuza eti swali. So hiyo swali mmetoa wapi?
But alikuwa amesema
Ah ah. Alikuwa anataka anauliza order.
Nani Nuru Okanga, nimesema kwa Kizungu hujaelewa. Kidogo tu.
Anauliza mjukuu ya kwa uliza.
wewe masomo yako imekusaidia nini Ken?
Order, utulie kidogo.
Mr. Speaker, Nuru ananipa.
Acha amalize point yake. Ah ah, tulia, tulia. Bwana Ken ameuliza may I know.
Uweze inue sana niko kwa floor na mimi pia
Kuna degree na tuko na wewe hapa.
Point of may I know.
Kiwango gani?
So anauliza simple question. Hao watu wanasema ni Wajaluo. Tulia. Anauliza wanasema ni Wajaluo.
Kosa nywele kwa kichwa ni
Na wamejipea majina za wapi? So anataka tu kujua. Malizia swali yako.
So Mr. Speaker, mimi nilikuwa nauliza. Huyu ndiye anasema development hakuna Nyanza. Na yeye ni mtu wa Nyanza, ni Mjaluo anaongea Kijaluo. Lakini anajiita kijana Uhuru Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina. Inamaanisha ashajiweka kama Mkikuyu. Mwingine pia anajiita Oria TB, sijui Oria kutoka Garissa.
mwenye hayuko kwa flow naongelea nini?
Sasa swali yangu Mr. Speaker, kama hao wenyewe ndio wanatoroka kwao, ni nani atataka kupeleka development Nyanza na hao wanaongelesha gunia Jacaranda, Mr. Speaker? Hiyo ndio swali.
Utakaa mahali kuna
Bwana mjukuu wako kwa flow na yeye ameongeleshwa, anajua vile atajibu. Bwana acha mjukuu nini achukue swali.
Mheshimiwa Spika.
Mjukuu, jibu swali.
Mheshimiwa Spika, sometimes mi naambianga marafiki zangu tuache kukena bangi. Tutakuwa watu wazuri.
So si unaona sasa? Unajua wewe unajiingiza kwa vitu na mjukuu mwenyewe ako kwa flow. Acha mjukuu mtu mwememba mwenye kwa flow atadili na hizo maswali. Mjukuu, endelea.
Kwa sababu Mheshimiwa Spika, unajua nikizungumza Mheshimiwa Spika, nimeanza na Migori na nikaeleza ile amount inapelekwa Migori. Ye mwenyewe nikiita hapa kama mtu wa Siaya ajui pesa ngapi gavana wake anapewa paia, ajui. But mimi mjukuu ambaye anajisema mimi ni kijana huku, mimi najua pesa ambayo inaenda wapi? Na inaenda Migori County. Plus addition 600 million. Inamaanisha total ni 9 billion. Ya juu ya Siaya. Ya Siaya ni 6.6 billion. Addition ndio sijui. So ukisikia vitu kama hizo, gavana wa saa hii James Orengo amepigwa na akapigwa na kalazimishwa kuenda Ikulu na kalazimishwa kuimba two term, ikamaliza apotee kidogo. Kwa sababu gani? Orengo huu moja alikuwa na ajenda ya kutransform Siaya. Leo hii waliofukuza Dominion, Orengo amerudisha Dominion. James Bob Orengo. Orengo huu mmoja ambaye anapigwa na hao wabunge wa ODM. Orengo akarudisha nani? Dominion ambayo wale watapeli wa kwanza walitorosha. Sasa kama Orengo anafanya kazi anaambia lazima muimbe two term. Two term na pesa inapelekwa county. So ndio maana tukasema kwamba masuala ya devolution, Mheshimiwa Spika, kuna magavana hawajui kazi yao, Mheshimiwa Spika, hajui totally. Yeye anajua Patrick alimpea chama, inafaa nipeleke kitu kidogo kwa chama, then nikipigiwa simu hata kama niko wapi, inafaa nikimbie kwa chama. Ndio maana nasema nimekusabia baadhi ya county. Nimeanza na Kakamega, nikaenda Makueni, nikarudi nikaenda Trans Nzoia. Hizo ni kaunti tatu nikiulizwa na hesabu E na E through devolution. But hizo zingine imebaki iko wapi? So mtu akikuja hapa asema mimi ni Mjaluo nikuwe praise and worship, siwezi kuwa praise and worship ya ODM. Siwezi. Na kwetu inakuwa msituni. Pesa iko inachaguliwa girlfriend ya chama. My friend, let us wake up 2027. Ukiimba Raila uimbe nani, unaenda nyumbani. Tunataka mageuzi ya Trans Nzoia, tunataka mageuzi ya Kakamega, tunataka mageuzi ya Makueni.
Kabisa, nyumbani. Sam nyumbani.
Kama Makueni inaweza kuwa na kampuni ya Jeus, pia tunataka kampuni ya samaki Luo Nyanza.
Hizo ndio vitu nataka.
Iko Thika.
Asante sana, Mungu awabariki.
Iko Thika.